Alafu unajifanya upo speed speed. Sasa nisikilize. Leo utatoa hela yangu leo.
Mi leo hela sina kakangu, labda unipe wiki hiyo moja, nitakupa hiyo hela ndani ya wiki hiyo moja.
Yaani ushanichukulia mimi kama ni mdoli. Kila siku ukikutana na mimi unanipiga saundi. Ukikutana na mimi unanipiga saundi. Umenichukulia kama lipanga boya hivi mdoli mdoli fulani hivi. Si ndio maana yake? Nisikilize. Usio muda wa kupigana saundi kama matoto ambao ni machokori. Ushaelewa?
Kusema kweli kakangu, sina hiyo hela, naomba unisamehe, nipe tu wiki moja.
Ni hapa cha msingi kama ni hivyo. Nakuja pale mtaani kwako, natoa kila kitu napiga bei. Umenielewa? Sawa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo kakangu, nakuomba, nakuomba.
Basi sikiliza. Hapa ni moja, unipe hela yangu au twende nyumbani tukamalizane.
Mi kusema kweli hiyo hela sina, bora tu nije kwako tumalizane.
Yaani mnakuwa mnajua tu kukopa kopa, mnakopa kopa nini, lakini kulipa inakuwa mazengezenge. Si ndio hivyo? Uje nyumbani tumalizane.
Nitakuja, ndio
Utakuja?
Haki ya Mungu nitakuja tumalizane.
Narudia tena. Utakuja?
Eh, nitakuja.
Sasa ule wako usije. Ndio utanijua mimi ni Kasodo au ni nani. Haya chora. Tembea mbele. Anza kubukusua tu.
Unathamini mtu wako kuliko mimi, mimi sijakula toka asubuhi hapo, mimi nakusubiri wewe muda wote huo. Hapo sasa unathamini mgeni wako kuliko mimi. Mpaka kula nikale. Wewe hivyo basi mimi nikale bwana, mimi nadhalilika kwa sababu kwako wewe.
Shika hiyo buku, nenda kale. Nenda zangu ndani.
Yule nani?
Ni bra zangu.
Ah. Yuko sawa kweli? Mbona namuona kama ishi imeyumba hivi?
Ah, yuko sawa ila tu unajua mambo yalivyo, njaa, hawezi kuvumilia njaa yule.
Hey, mtu mzima kama yule.
Unajua sweetheart, njaa haina utu uzima. Njaa ni kitu kingine sana.
Amenishangaza kikweli.
Ah, hupaswi kumshangaa kwa sababu huyo ndo brother yangu, ndo shemeji yako. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Wala usio na wasiwasi, wewe kuwa na amani. Karibu ndani.
Asante. Unasema kweli ni kakako?
Yeah, my brother.
Tutaishi naye hapa ndani.
Yeah. Something wrong? Huh?
Haya.
Oh, come on. Come inside.
Niache, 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 niache.
Nisikilize basi mama la mama na wewe. Sikiliza basi. Ah.
Unataka nisizae wewe vipi? Mwanaume gani wewe? Unataka niingilie mimi kinyume na maumbile? Unataka nisizae?
Nisikilize basi.
Unataka nisizae?
Sasa mama la mama mimi sina kupanga, ni issue ya mara moko tu. Kwanza pale ndani mimi na mafuta ya nazi na mafuta ya parachuti. Tunapaka tu pale nateleza kama kitonga.
Ah, kumbe ndo tabia yako. Sasa nitakuonyesha, naenda kukushtaki. Na hiyo tabia yako itakuwa mwanzo na ndo mwisho.
Basi sikiliza, acha kelele mingi. Kama vipi ingia ndani uchukue miguu yako.
Wapelekea wasichana wako unaofanya hicho kitu. Baki nazo wewe na wape hao wanawake zako watakuja humu ndani.
Mama la mama, pigo gani unaleta lakini? Acha hiyo mambo ya kiwaki bana. Ngoja ngokote mtaani na kupukusua ipasavyo.
Njoo njoo njoo.
Vipi brother?
Njoo kwanza. Nakuita. Hivi unaonaje maisha tunaishi sasa hivi?
Maisha gani?
Hapo kawaida. Maisha yamekuwa magumu sana. Yaani toka alipofika yule mwanamke ndani, maisha yamekuwa tofauti.
Kwa hiyo labda wewe ulikuwa unatakaje labda? Au labda ushauri wako nini kwangu?
Maisha yamekuwa na nuksi kabisa, yani mwanamke haeleweki nini, yani mimi nilikuwa nakutegemea wewe kwa kila kitu ndugu yangu.
Sasa hivi mimi nakuja hapa nakaa muda mrefu sana kusubiri chakula. Lakini mwanamke wako chakula apiki kwa wakati. Wakati tunategemea kaka yako na kutegemea wewe kula kila kitu na kutegemea wewe mdogo wangu.
Hivi wewe utanitegemea mpaka lini? Mimi na maisha yangu unajua. Alafu kumbuka wewe ni mtu mzima. Wewe mimi unizidi umri. Una madevu kama hiyo. Lakini bado tu unamtegemea mdogo wako, ni aibu. Wewe ni mtu aina gani? Nimeamua kuishi na mtu wangu. Itabaki kuwa hivi na si vinginevyo. Kuanzia leo sitaki unitegemee tena kama hapo mwanzo. Nadhani utakuwa umenielewa, si ndio?
Sawa? Kwa sababu nakutegemea leo umeamua kunitusi, haina shida, lakini mimi ninavyohisi na hata ile mimba sio ya kwako.
Unasemaje?
Hata ile mimba alibeba yule mwanamke wako sio ya kwako. Amekudanganya tu.
Ah. Kweli mimba ni ya kwako, si ndio? Wewe ndio umemtia mimba mke wangu, si ndio?
Sio ya kwangu, ila kwa sababu huelewi kitu, ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu ninayokuambia.
Hivi brasa, mbona uko hivyo? Mbona unashindwa kujielewa? Mimi nadhani akili yako hiyo haiko sawa sawa. Utakuwa na upungufu kidogo. Si ndio? Kama ulikuwa unanitegemea mimi toka mwanzo, hicho kitu nakuomba usahau katika maisha yako. Kwa sasa hivi nimeamua kuishi na mke wangu na si vinginevyo. Sitaki unitegemee kwa kitu chochote kile. Umenielewa vizuri? Wewe madevu, umenielewa vizuri?
Usione nacheka kama nimefurahi. Yaani nahuzunika katika nafsi yangu ndio maana nacheka. Kwa sababu ulijui utakuja siku utakuja kuniambia kitu gani kinachoendelea katika maisha yako.
Kama nilikuwa nakubeba ilikuwa ni mwanzo, sio sasa hivi. Mimi sasa hivi nina mpenzi wangu ambaye ni yule. Huwezi kukaa hapa kutegemea mimi.
Sawa, nimekuelewa bwana mdogo.
Wewe vipi bwana? Fanya maisha yako bwana.
Kilichonikuta najua Mungu. Si nilikopa hela kwa ule Mchaga? Asinibananisha hapo njia ya nyuma. Nakwambia alivyoniona, ananiambia hapa kitaeleweka. Unilipe langu au tukamalizane. Shoga yangu kerere changu. Nasema hapa ngoja nikamalizane naye ili lilo deni lifanyaje? Liishe. Shoga yangu naenda magetoni. Nafika shoga, hataki Mbezi wala Manzese. Hataka huko kwa Mpalange. Shoga yangu nimelianzisha ndani, nimetoka na kanga. Nguo nimeacha huko huko ndani.
Ila nilitaka nikwambie yule mtu hela yake haikopeki ovyo ovyo. Sema nikashindwa tu yani nishindwa tu kukwambia, nikaona kabla utanini nakubania riziki yule mtu mtata. Tena mtata kweli kweli. Hela yake hailiki.
Shoga yangu hivi kwenye kitu kama hicho umeshindwa kuniambia nifanyaje? Hapa siku ya mwisho alichoniambia. Mimi tusipokubaliana nakuja kubeba vitu vyako ndani. Kwa hiyo hapa shoga yangu, ushauri wangu mimi hapa wa mwisho ninachoona, yule mtu kichaa kweli. Sijui kafukuzwa huko kwao, kaja kopesha kopesha hela huko, sijui kauza mashamba ya babake, atuelewi mimi na wewe. Ninachoona yule atakuja kunibebea vitu. Na akinibebea vitu dai shoga yangu naenda wapi? Bora tu nivihamishe kidogo kidogo nivilete kwako. Hapo unaonaje shoga yangu?
Kama itawezekana.
Sio itawezekana nihamishe mdogo mdogo. Akija kula kute peupe.
Sana kwenye kilimo upo safi sana.
Kama unavyoona, nimechangamka. Mimi mkulima bora. Unaona? Kama pale nimetoa mpunga wangu, kama unavyoona pale nimetoa mpunga kwa pale. Umeona? Pale kuna kibamia. Umeona bwana? Kama kawaida.
Sasa hivi umeweka na vitembele. Safi sana Madiki. Kwenye kilimo upo vizuri sana.
Ah, sana sana sana. Kama wewe ulivyokupa mambo yako mazuri kwenye kukopesha.
Ila Madiki unajua nini?
Sawa sawa.
Tuachane na hayo bana.
Ndio ndio.
Si unajua mambo yangu ya mikopo mikopo hii.
Naelewa mwanangu.
Na unalipata ile bahati.
Ah, lile bwenyenye.
Ile tukunyema lile.
Ah, nalimanya vizuri. Mbona nalipata?
Si limejichanganya bana ndo limekuja kulipa deni babu.
Sawa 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 sawa.
Limekuja pale fresh nini? Nikaliambia ingia ndani.
Ndio ndio ndio.
Usiogope. Likaingia toto.
Sawa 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 sawa.
Toto limeingia tu hivi. Nikachukua mafuta yangu pale.
Ah, kama kawaida yako mzee kudribo.
Napiga starter.
Sawa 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 sawa.
Umeona?
Ndio ndio ndio.
Toto limejaa pale fresh nini? Ile nataka kushuka kitonga. Naanza kutaka kupeleka kule kwa Mpalange kule.
Sawa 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 sawa.
Linaanza kufurukuta, kufurukuta, mara la penya penya, la penya penya. Mwisho wa siku hilo, hilo, hilo.
Likaanza kuchoropoka.
Mbona linakuwa kama toto na kati inabidi yule aelewe mazingira yako.
Tena lina akili kweli, pumbavu kweli yani.
Di.
Limechoropoka pale mwisho wa siku kwenye mlango nje hilo hapo.
Sawa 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 sawa.
Nikawa sijali ni aje, alafu limeacha hata na maana ni aje yake kule.
Ah?
Masidiria, maniaje ni aje, limeacha ndani kwangu pale.
Sasa hapo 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 kwenye hizo nguo za ndani andawezo. Mimi niletee ile mwana ndani niwe na nusa nusa kidogo.
Alafu acha upumbavu. Nishakatazaga mambo yako kupiga piga mapuchupuchu hayo. Utakuja kudondoka barabarani.
Ah, sasa unasemaje hivyo bwana mbele za watu bwana, neno kubwa hilo unalitoa. Hata kwenye kamusi alikai.
Yaani sikiliza sawa eh?
Sawa sawa.
Tuachane na hayo mambo bana.
Nini hujui ya? Nipe hela yangu niondoke.
Basi tulishamalizana toka ndani, nilishakwambia. Yaani mazingira yote mimi tushamalizana kwamba ukishaondoka basi tutafanya mazingira.
Wewe umeongea na nani? Naomba hela niondoke. Tumeongea kitu gani humo ndani?
Usipige kelele kwa sababu kupiga kelele wapangaji wote wanasikia.
Ukitaka hivyo, naomba hela yangu niondoke, la sivyo nitakuanzishia mtiti hapa, mwenyewe unanijua.
Subiri basi kidogo.
Nakusubiri. Nataka mchezo mimi.
Sijakudhalilika leo ndo mdogo wangu mwenyewe mlango kafunga. Tutaenda kumjibu huko. Sasa tulipe.
Nipe niondoke.
Mdogo wangu hayupo. Mimi mwenyewe mazingira yangu yote kwa mdogo wangu, yani kuanzia kula, kuanzia yani usinione hivi. Yaani toka siku nilikwambia. Usio unanipenda kwa sababu unaona tumbo langu ili kwa na mimi na hela na unene wangu nini na madevu hapo vizuri kwa na nilikwambia kila kitu namtegemea mdogo wangu. Sasa nimeenda kule mdogo wangu amefunga ameondoka. Kwa hiyo wewe
Hey, Kasoro. Ndio hata nimekutana naye. Maana mguuni kwa kuja kwako.
Na shida gani tena?
Sasa wewe kumbe una kazi ya kukopesha, mbona usemi mtaani hapa? Eh?
Sasa mimi mbona ndo biashara yangu hapa mtaani? Na ni maarufu kweli, najulikana vizuri tu.
Mbona nilikuwa sijui jamani? Yaani sijui kabisa. Watu unatuacha dada zako tuna shida hapa mtaani jamani kweli. Sikuniambia na mimi muda tu ningekuwa nishakopa zaidi ya mara 10. Sasa nilikuwa na shida mwenzio.
Hauna shida gani?
Nikuja kukopa, tunakopesha hela.
Ninakopesha hela ndio, lakini sasa kila hela yangu ninayoitoa ina kiwango chake. Sasa sijajua unataka shilingi ngapi?
Laki.
Una dhamana gani labda kuweka?
Huo ndo mtihani. Yaani sina, lakini wewe Kasodo kwani unijui na yeye mpaka una dhamana, shida nini kwani? Unapokaa unapajua.
Nataka 100,000 wewe. Hata katika hiyo 100,000, mimi riba yangu ni shilingi 50,000.
He! Kasodo 50,000? Ah, mbona una kariba nyingi sana, upunguzi?
Riba nyingi wapi? Hapa Mission Town akili tu. Wewe kama utashindwa
Ah, siweka kuuzi bosi. Haya, hamna shida. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi na shida nayo, unajua yani na shida nayo yani sasa hivi na shida nayo mimi.
basi nisikilize. Hapo unaponiona hapa. Unaona huu mzigo huu? Kuna mtu nampelekea hapo. Kwa hapa sijatembea na hela aina yote ile. Kwa hiyo kama vipi uje baadaye? Baridi sana.
Ah, wewe niambie tu saa ngapi? Saa ngapi mimi nakuja? Yani muda wote nakuja. Saa ngapi? Na shida nayo unajua Kasodo? Na shida na hela.
Njoo kama mida saa 12 mbili hivi, naenda saa 1 1 hivi, oji.
Nikukute bwana na shida.
Basi haina noma.
Haya poa.
Bora nilipokuona. Haina hata haja ya salamu, maana salamu yako hainisaidii. Mwambie kakako asiponiletea hela yangu nampa masaa machache sana. Maana jana nimelala naye kanikopa. Niambia sijui hela na mdogo wangu mimi sitaki kujua. Sasa mwambie mpaka jioni simu yake nauza. Sijui umenielewa? Sina muda kuongea na wewe.
Madiki chalangu.
Ndiyo mwanangu Balia.
Yaani huwezi kuamini yani mwanangu yani.
Sawa sawa.
Yaani siku zote unaambiwaje? Ficha maradhi kifo muomboa.
Sasa mwanangu Kasodo, sasa mbona unanizunguka zunguka na kati unajua mwenzako mimi sijasoma hata darasa hilo mmoja. Sasa unavyonipa mitihani kama hivyo maneno kama hayo mimi ninakuwa sielewi.
Yaani mwanangu yani sijisikii fresh ile kabisa yani.
Sasa kwa nini unanificha ficha unanizunguka zunguka? Mimi mwanao ujue sijasoma sana shule.
Sasa nisikilize.
Ndiyo.
Ipo hivi. Mimi hapa unaponiona yani.
Ndiyo.
Nikienda chooni hivi. Mwanangu nikiwa nakojoa hivi kama mkojo una danso danso hivi kama una sheki sheki. Hapo kwenye kutoka pale kama kuna undichi ndichi fulani nashindwa kuelewa.
Hey, mama! Hey! Mwanangu hilo dalili ya gono.
Ongea basi taratibu chali yangu. Mbona payuka payuka mwanangu? Majirani wakisikia hapa atanichukuliaje jombi?
Mimi si ndo nakupanga lakini mara kuna uma huku, mara kuna uma kule. Mara kuna uma huku. Ndio hiyo. Hilo dalili la gono hilo.
No, shaelewa. Sema taratibu basi jombi. Unaanza kupayuka payuka itakuwa pigo chali wake.
Sio kusema taratibu, unajua gonjwa la gono ukiwa naumwa, alafu ukiwa mtaani unatembea, muda mwingine unaweza kukuta kichwa kimedondoka kumbe cha kwako.
Kwa hiyo sasa hapa unanisaidiaje? Eh?
Mimi bwana msaada kusema za kweli sina msaada. Ila kwa mwenyekiti ndio naona utakuwa msaada. Kwa sababu kwanza tiba yake ugonjwa huo sindano hizo
Sindano tano.
5. Na kila sindano shilingi 5,000. Haya 5,000 mimi napata wapi? Kwa bichi gumu kama hili.
Chali yako mwenye hapa sielewa ni mfukoni nipo doro ile kindichi. Yaani hata mawe ya doro sina yani.
Sasa kwa ushauri hapa tuende kwa mwenyekiti. Kwa sababu mwenyekiti sisi ndo tumempa kula na sisi ndio wananchi wake. Na hilo tatizo kubwa. Yaani tatizo kubwa hata Magufuli hajawahi kumpata katika nchi hii ya Tanzania.
Alafu kweli au vipi?
Sasa sisi tumempa kula, yani kafanya michakato yote ya kwetu sisi na kuna vingine inabidi avifanye. Umeona? Sisi tumempa kula na sisi ndo msaada wetu yeye.
Na yule pale bila sisi hawezi toboa.
Na tunakosaje 45,000? Hatukosi mwanangu kapigwa sindano, lakini hizo sindano utakazopigwa, hilo tako lako mwali litakuwa na matobo matobo.
Baridi tu kwani matobo ndo kitu gani jombi? Cha msingi kukuonesha ugonjwa. Hapa matobo matobo na nikipiga zangu suruali pale na nadunda zangu kitanda na ataelewa.
Basi changamka.
Mtoto mzuri akija afu hii, basi tuanze tu basi kwa mwenyekiti jombi.
Umevaa nguo ya ndani?
Tuanze tu bana wewe panga boya nini? Unaanza kunidisidisi.
Umevaa nguo ya ndani usije ukanisumbua njiani, mara unatembea hivi, mara unatembea hivi. Mara tunatembea tembea hivi. Mimi sitaki.
Na ulipojazia huko nyuma kama vipi nitakunini makini.
Ah baba, na ndo sasa sichangamka, tuondoke.
Atanguliza msubiri. Sawa basi.
Kuna vita huko.
Tuanze tu huko. Wewe unajifanya mjanja sana.
Ujanja wangu nini sasa?
Nataka utoroke na madeni ya watu.
Sasa natoroka, umeniona na kitanda hapa?
Msogea hapa. Nisikilize. Mimi nitakukata hiyo kichwa, ushanielewa eh? Sio nakopa kopa tu, nakopa kopa tu afu kulipa inakuwa mtihani. Hem kwanza hata kompyuta hapa.
Sio yangu hii ya watu.
Leta kompyuta hapa chofala wewe.
Hii ya watu.
Nitakutia panga tu. Leta kompyuta hapa.
Nikupe.
Amka. Leta upanga boy hapa. Kukopa mnakopa hapo kulipa inakuwaje au? Leta na hiyo begi hapa. Au mbeba maronya ronya nitavuza hata 500 500 nipate langu.
Lakini sio.
Hapo changamka nitakutia panga.
Ya nyoko. Panga boya na bado. Yaani nikija hapa hivi taelewa somo. Unatoroka, toroka sasa.
Uwizi tu. Upata na nyama au?
Sasa
Unanizamia au jogoo? Umefuata nini kwanza?
nakuuliza wewe.
Umefuata nini?
Nimekuja kuchukua simu yangu.
Ha? Simu? Simu ndo kitu gani? Unachekesha wewe. Toka siku hizo ndo hujafuata simu, leo unaumwa eh? Ah, ngoja nikupe laini yako. Yaani bora ulivyokuja maana alikuwa nafikiria hapa nikutafutie wapi nikupe laini yako. Mimi nikae na simu mgonjwa au?
Nimekuja kuchukua simu yangu.
Mimi simu nishauza, ulivyonikopa nimefidia. Maana una hela yenyewe uleti. Nimeuza, biashara imeishia hapo. Mimi na wewe tumemalizana.
Unajua cha kuniletea salamu.
Kwa hiyo unatakaje? Ndio nishakwambia wewe unatakaje? Unataka unifanyie nini?
Nikufanyie nini mimi?
Eh. Mwe! Niguse.
Ndio unachotegemea kwamba nikikushika uniite mwizi, si ndio?
Niguse uone shughuli yangu mwenyewe unanijua.
Sawa, ila nitakuonyesha.
Ilani hizo za barabarani mimi ndo bahati. Na hujawahi kuona makuti mjini. Jiulize mimi bahati gani sasa?
Hilo bati lako lilo litapayuka.
Utapayuka eh? Labda pale kwa mwenzeke viungo.
Tutakuja kuonana.
Eka nyasi. Ndevu zile kuharibiana mudi tu saa hizi.
Shemeji vipi? Mimi nimefuata chakula. Naona unatoka, sijui unaelekea wapi.
Mwanaume ulokosa haya, mindevu ile umepata chakula. Uliweka chakula ndani. Alafu mimi sio usigari wako, umesikia? Usinichoshe kabisa. Muone tumbo lile, kazi tu kuja kula kwa mume wangu. Ndio maana mume wangu anakonda, wewe unanenepeana tu. Unakula jasho la mwenzio. Hebu jifunze kutafuta bwana. Ha!
Nione aibu kati nimekuja kuuliza chakula, nione aibu kusukula. Na nimekuja kuuliza nguvu ya mdogo wangu. Mimi nataka chakula nile.
Na bado nataka nihakikishe hicho kitambi chote kinaisha, na hapa utapaona kama kituo cha polisi. Ha! Kajifunze kutafuta lione dume suruali. Na mume wangu akija nitamwambia ukome kuja hapa. Tena hapa ukome kukanyaga hapa. Ukiniona mimi nipo, yani ukome, usitegemee kama kuna chakula. Ha!
Natoka ulivyokuja wewe ndio ameanza matatizo haya. Nilivyokuwa na mdogo wangu nilikuwa naishi vizuri kabisa. Nilikuwa nanenepa, nilikuwa nakula kwa wakati, na sasa hivi sili kwa wakati. Yaani mwanamke ni matatizo matatizo kabisa, umleta hapa sokomoko nyumbani kwetu. Leo mimi nakonda tumbo lote linapungua kwa sababu yako wewe. Ila maneno haya angalau sana wewe. Wewe sijui kama utadumu na mdogo wako.
Tena usinichoshe.
Utaendelea na mambo yako haya ya kuzurura tu katika nyumba yetu.
Sijui nikapate vitu vyangu. Sijui niende nikamalizane naye. Lakini siku ile nimemkimbia. Nitaweza kweli kwenda kuchukua vitu vyangu? Sijui atanielewa au nikakope hela kwa shoga yangu nimpelekee. Mbona sielewi? Bahati mimi nimelitafuta nimelipata. Nashindwa hata kulimaliza hili janga. Sijui nani kanishauri nikakope kwa ule mkaka. Napataje vitu vyangu? Hali yenyewe ilivyokuwa ngumu hii. Atanielewa kweli? Sijui niende, ila si siku moja tu. Sijui inauma. Sema yule naelewi, anataka kwa mparange. Da. Hela hizi ngumu. Ngoja tu niende, nahisi atanielewa. Na nikienda yule anataka kinyume na maumbile. Ataweza kunisaidia kweli? Ee Mungu Niende tu. Nitaenda jua huko huko, maana hata sielewi. Bahati mimi mwana kulitafuta mwana kulipata.
Madevu tulia hapo hapo. Tulia hapo. Nataka uende wapi? Nataka uende wapi?
Mbona mkuja kishari?
Ah, nipe hela yangu hebu.
Sawa mdogo wangu, lakini leo hela mimi sina.
Nikuvumilie siku ngapi mzee? Tarehe ndio leo tuliahidiana mzee. Nipe hela yangu.
Naomba unistiri yani, nitakugea japo hata siku ikipita siku mbili tatu nitakugea. Kirudi mdogo wangu nikimwambia hela nitakugea.
Sasa nisikilize. Wewe hela sasa hivi hauna. Nachukua mali yako yote humu ndani utaikuta kule. Ukishakuja kutoa hela yangu ndo unachukua mali yako. Kwa hiyo unachukua mali yako, mambo yanaenda kama hivyo. Ushaelewa? Tulia. Ah, sikiliza. Sikiliza, sawa? Nitakutia panga.
Nistiri.
Usione kama mtoto mdogo mimi kama litumbili tumbili hivi. Nitakutia beto.
Mdogo wangu tangu unapochukua godoro mimi tena kulala wapi mdogo wangu? Nistiri.
Utalala wapi? Utajua pa kulala. Ukija ukileta hela yako unachukua godoro lako unakuja kulala usingizi mnono. Acha ufala. Tulia wewe, nitakutia beto. Hata mambo ya watu.
Sasa mdogo wangu,
Nitakukata panga mdogo wako umezaliwa naye huko kwenu. Aleta ufala.
Mdogo wangu unaniaibisha mdogo wangu.
Mdogo wako amezaliwa na mimi wewe. Umezaliwa na mimi wewe. Ufala wewe. Wewe ukishakuja nini uhakika utachukua mali yako. Ushanielewa?
Alika.
Nikaokopa vijana. Sasa mdogo wangu akija nitamwambia nini kuhusu godoro lake?
Chuga katoka mtaani kwangu kanipangilia kuhusu kaka yako Madevu. Kakopa kachukuliwa godoro. Kaniambia kaja kukopa, kaka yako kashindwa kulipa kachukua godoro. Kwa hiyo Chuga kasema alitoki bila hela yake. Ushaona? Kwa hiyo kama unatafuta godoro, ulikuwa unaulizia ulizia godoro lipo kwa Chuga. Miziki ndio hapo nakupa kama mwanangu yani.
Chugeo maskani huyu. Maskani huyu.
Chuga huyu huyu anakopesha kopesha watu akizingua kulipa kuna vitu anawafanya ndio huyu huyu Chuga huyu. Kwa hiyo kaka yako nahisi atakuja kwambia, nahisi atakuja kwambia. Kwa hiyo godoro lipo kwa Chuga.
Da. Sawa, huyo Chuga sema mwachapi.
Chuga nimemwacha mtaani kwangu ndo anatoka. Kwa hiyo sijui sasa hivi anaelekea wapi.
Ah, sawa. Basi ngoja mimi nimwahi.
Poa. Poa fresh.
Nakomanga.
Rudia tena.
Au chalangu mbona kuona na Ora Jongi, rudi hapo basi.
Sijaelewa sentence ya mwisho.
Unapitaje bila salamu mzee?
Usidogo janja wewe, inabidi usalimie watu wakubwa kama sisi, usilete uchenjai wewe.
Oa yenyewe mbona watu wadogo tu.
Oya baba.
Wewe chali unasemaje labda? Labda unasemaje mzee?
Wewe sikiliza mamtu, wewe sikilizia miziki. Kwa nini mlikuwa mnatakaje wane?
Tusikilize Jongi. Kwanza hutakiwi kuongea mbele yetu. Mama la mama, jiambie mtu yako. Hebu sogea kwanza hapo.
Unajua?
Oya baba, uchenjeu kama uchenjeu tu.
Hapo bakaboya unajua nakuchukulia poa.
Kama uchenjeu yani uchenjeu.
Huyu mamilo mwenyewe anatujua vizuri hapa mtaani tukoje.
Sasa kama mlikuwa mtaki mimi niongee, kwa nini mmenisemesha?
Wewe kama mafia ukangani hapa hatuelewi. Oya baba. Wewe tulia.
Oya, oya, sikiliza.
Tulia basi janja, tulia kwanza,
Oya, oya, oya. Oya.
Tulia, uchenjeu tu hapa.
tulia basi.
Hapa ni uchenjeu.
Oya. Oya, ukiwa na mimi usiogope. Ah, mbona watu wadogo tu.
Mama la mama.
Wamekaa tu maskani anataka. Oya nyewe sikilizeni wane, fanyeni. Oya, tafuteni kazi za kufanya. Sote mambo kama hayo.
Hii tunaangalia
Tafuteni kazi za kufanya.
Mama la mama.
Oya, usiogope, njoo.
Hebu hata
Hapa. Oya, afu sikilizeni wane. Msijione kwamba nyinyi leo masela sana.
Oya, wewe mabwede huyu.
Oya, mimi mwenyewe ujue msela. Usione hivi ati kwamba mlembe nimeongeza mama mtu nini mkaona poa.
Huyo. Wewe utapata
Tafuteni kazi za kufanya mjini hapa.
Nataka kukwambia kitu. Hapa umeingia, yani umeingia kempu ya Kikwembe. Ushaelewa? Alafu unaanza kusema ile matukio mengi. Ndio hivyo. Basi sikiliza. Mimi leo nakuchinja.
Baridi wewe.
Sawa.
Tulia. Wewe.
Unaleta usoro.
Oya wanangu.
Ah, unaleta usoro.
Oya, oya.
Hebu nipige sasa. Oya, kaa kimya mzee.
We utapata laana.
Wewe naanza kuelekeza kistaarabu hapa, tunaanza mambo ya watu mzee.
Hivi una akili we, una akili we, mpaka na sikitu.
Hebu sasa.
Hivi una akili we, hivi una akili we, una akili we, mpaka mpaka mchungaji.
Oya, tunajulikana. Ushaelewa? Kijiji tunajulikana, ushaelewa?
Hivi una akili we?
Usinijibishe. Oya,
Chini hapo wewe, mtoto mzuri tu mdomo ndeta kabisa.
oya, kimya mzee. Nakuchinja sasa hivi. Kwanza jicho lako naliona kama kiini ya yai. Ushanielewa? Jicho lako naliona kama kiini cha yai. Hata kunijibisha. Kaa kimya.
Unasifika kwa mabaya sio kwa mema, kila siku mtaani ndio nasemwa.
Shana ongea kuna ndio kuongea.
Sikilizeni wanangu.
Unasifika kwa mabaya sio kwa wema,
Potea wewe.
Nianze kuita tetea mbona unajifanya wewe ndio wewe?
kila siku mtaani ndio nasemwa.
Mwanangu utashinda hata kuweka mwanangu. Kipanga kama iko unaiweka.
Wechuga mwana
Kwa shilingi ngapi?
Mwalimu Nyerere.
Eh?
Mwalimu Nyerere.
achugae, we utapata laana.
Jero jero. Au vipi?
Haipingwi hapo, hapo haipingwi.
Hapa tukwenda kupasuliana jero jero.
Sama zako machuga za ubabe,
Haipingwi, pasua kabisa, mapanga sunao.
Sikiliza.
muache shule aje mtaani akakabe, yule jamaa
Undai chochote. Tutakutana maskani. Ushaelewa?
Baridi mwanangu. Kwa hizo kuku zangu nimetoa hapa hapa, au sio?
Dogo vipi, mbona tunasituana hivi?
Wajifanya mjanja, si ndio?
Ujanja nini mdogo wangu? Mimi nimekaa huku nimetulia napunga upepo na mawazo yangu ndio maana nikaja kutulia huku.
Yaani sehemu yote kukaa hujaziona mpaka uje huku bondeni.
Eh, ndio maana nikatoka huko nyumbani nikaja kuamua nipoe huku nipunguze mawazo yangu niliyokuwa nayo na nisumbua kwenye kichwa changu.
Godoro langu liko wapi? Nakuuliza wewe brother, godoro langu liko wapi?
Godoro si umenipa mimi nilalie kaka yako?
Usinifanye mimi mpumbavu. Nafahamu kila kitu. Umechukua godoro langu umeenda kuliuza. Hivi brother, nikubebe vipi wewe? Nikubebe vipi? Nakulisha, nakuvisha, lakini bado tu bado mpaka nakupa godoro ulalie. Brother, unachukua godoro unaenda kuuza. Are you serious? Wewe ni mtu aina gani? Mbona hujielewi? Nikubebe vipi brother? Nakusi nakupa godoro ulalie, leo unachukua godoro langu unaenda kuuza. Kweli brother? Ha! Kikweli brother unitendei haki. Brother unitendei haki. Wewe ni mtu aina gani? Naomba usiharibu mzunguko wangu wa damu. Naomba usiharibu mzunguko wangu wa damu kichwani. Leo jioni ikifika, naomba godoro langu nikute pale nyumbani, ama sivyo utanielewa vibaya. Nadhani unanijua vizuri. Juzi tumepigana kwa mambo ya kijinga tu. Kwa hiyo sitaki itokee kama juzi. Nahitaji godoro langu pale nyumbani, nikirudi jioni nilikute. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kama kweli wewe unajiheshimu, naomba jioni niletee godoro langu, ama sivyo nitazinyoa hizo ndevu zako kwa kutumia hizi kucha zangu.
Uninyoe ndevu zangu kwa vidole vyako?
Sinaga masiara katika kitu changu.
Sasa.
Unasifika kwa mabaya sio kwa mema, kila siku we mtaani ndio nasemwa. Unasifika kwa mabaya sio kwa wema, kila siku we mtaani ndio nasemwa.